Amekata.
Amekata bangili yangu.
Huyu hapa.
Amekata
Nilimwagiza mimi aikate.
Nataka bangili yangu sasa hivi. Nataka bangili yangu sasa hivi.
Michael, mshike. Amen. Hallelujah. Ah, no, sijasikia. Hallelujah. Amna. Mungu awabariki jamani. Hallelujah. Ulipewa nini na rafiki yako? Ni kitu gani ulichopewa na unakipenda sana? Unakipenda sana. Naitwa nani?
Naitwa Elizabeth Ngomwele.
Elizabeth Angomwile. Okay. Elizabeth, umewahi kuokoka?
Sijawahi ila nasali.
Eh?
Sijawahi ila nasali.
Hujawahi, yule nasali tu. Nini kilichokufanya leo ufike kanisani?
Kwanza kutoka mwaka jana mwezi wa 10.
Toka mwaka jana mwezi wa 10.
Kila nikitaka kuja, kila nikisikiliza kwanza nikampigia, kuna rafiki yangu tulifahamiana tu kwenye kupitia namba simu, kupoteana simu hivi. Nikamuuliza rafiki yangu, mimi sasa mambo yangu hayaendi. Akaniambia basi inabidi uende kwa Mpanji. Nikamwambia Mpanji yuko wapi? Akaniambia nabii usikilizage siku ya Jumatano na Ijumaa maombi huo na ubiri. Akanitajia na nani redio yenyewe. Nikasikiliza kwa siku ile mwezi wa 10, nakumbuka ilikuwa tarehe 5. Nikasikiliza, kila nikisikiliza huwa napiga miayo sana na kujinyosha kama nyoka. Nikampigia rafiki yangu, ila mwenzio nikisikiliza mahubiri hayo huwa najinyosha kama nini? Kama nyoka. Akasema sitakuwa na pepo, ndio maana mambo yako fanyaje hayaendi. Ndio maana yuko airport mpaka sasa hatufahamiani yule kijana.
Yeye rafiki yako yuko wapi?
Mpaka sasa hatufahamiani. Anasema tu yuko airport.
Namba ya simu isho ni ngapi?
Namba yake waliponifungiaga nani ndio nikawa tumekosana mpaka sasa hatujawasiliana toka mwezi wa kwanza.
Wewe uliwahi kumuuliza kwamba amewahi kusali hapo?
Yeye anasemaga anasikilizaga maombi yake na mimi kuja hapa. Kila nikimwambia naomba nipeleke, akasema nitakupeleka, nitakupeleka. Ikafika stage mwezi wa 10 ilikuwa tarehe 20, nikaamka asubuhi nikavaa nguo. Nikamwambia mimi nataka niende kanisani. Akasema unaenda kanisani? Nikasema eh. Rafiki yangu mmoja tunakaa naye nyumba moja. Akasema twende. Nikamwambia mimi siendi kanisa lako leo, naenda kwa Mpanji. Yule rafiki yangu akaniambia, Eliza, yule Mpanji ni Mfilimasoni. Ukikumbuka kuna mwaka fulani hivi alivuma sana, alafu akanani akapotea, atakuwa amerudi tena, ameenda Nigeria, amerudi. Unaona? Nikamwambia mbona
Hiyo story hebu ieleze vizuri. Ieleze vizuri. Rafiki akasema
ni Freemason, yani wewe hapo ni Freemason.
mimi ni Freemason.
Kuna kipindi ulivuma sana alafu ukapotea. Kwa hiyo ukawa umeenda kujiongeza nguvu. Nikamwambia hapana rafiki yangu, mbona mimi kila nikisikiliza mahubiri yake huwa najinyosha kama nyoka, afu napiga sana miayo. Nikisikiliza nani stesheni zingine za redio za mahubiri, lakini wasifanyaje? Nani sipigi miayo. Akasema
Ngoja kwanza. Ukifungulia tu GMCL
huwa napigiaga sana miayo na kujinyosha kama nyoka.
kunyosha kama nyoka.
Kila nikisikiliza redio nyingine huwa
Usihitaji. Ukifungulia hii nani hapa
yani redio zozote ile nikifungulia huwa sifanyaje, si hamna dalili yoyote ile.
hamna, hata wakiomba hamna.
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 Sasa akasema bana Eliza twende kanisani. Kwa tukakongozana naye mpaka kanisani kwangu. Mwezi wa 12 nikawa nimeenda kipindi mwezi wa 10 sikuja, ila nilikuwa nasikiliza sana redio.
Kwa hiyo ukuja sasa hiyo mwezi wa 10.
Nikamsimulia hadi bwanangu, nikamwambia bwanangu, mimi kila nikisikiliza redio ya Mpanji mwenzio nasikiliza nini? Yaani najipiga sana miayo. Akasema bwana bibi na yule pale Mpanji na mwenyewe ni Freemason yule. Akamtoa ngapi? Wa pili.
Wa pili.
Sasa mwezi wa 12 nikawa nimeenda kanisani kwangu.
Usitaje mama.
Nikawa nimeenda kanisani kwangu, akawa amekuja mchungaji mwingine, akawa ametokea Kyela. Yule mchungaji baada ya kuhubiri, moyo ukawa umefanyaje? Ukawa umesisimuka sana.
Nikatoka pale nikatoa tu sadaka, kabla hata sadaka bado hajaanza hata kutoa sadaka. Nikaingia tu nikatoa sadaka pale mbele na kufanyaje na kuondoka.
Kuondoka.
Yule mchungaji akasema hivi, kwa nini unaondoka mapema hivi? Nikamwambia naenda kazini. Akasema mbona ninapokutazama kama una kazi mwanangu, hebu rudi. Kweli pale nilipo nikaona mtu sio mtu mzuri kwangu, nikakimbia kweli pale. Bahati nzuri nilipotoka getini nikachukua bodaboda, nikamwambia bodaboda naomba nipite njia, maana akaanza kunifukuzia na bodaboda na wenyewe.
Tena.
Nikamwambia naomba pita njia nyingine, hapa mimi ananifukuzia mimi sielewi, kwani kuhubiriwa ni lazima? Kwa yule bodaboda akapita njia ya forest, tukaanza kupita hivi, nikamwambia naomba niache hapa Yesu, nakaniacha pale Yesu, nikapanda nani bajaji. Nikapanda bajaji, rafiki yangu akawa ananipigia simu, mbona umekimbia kanisani? Nikamwambia mimi unaona mchungaji ana mambo meusi, kwa sababu haiwezekani mimi nani mwili umesisimuka tu kama kusisimuka. Lakini roho yangu nataka nije wapi? Kwa Mpanji. Unaona? Kila nikivaa nguo, kila Jumatano nikivaa nguo, tunakutana na rafiki zangu Kabwe. Unaenda wapi Eliza? Naenda kwa Mpanji. Sema Eliza kule, yani yule pale Freemason anakuvuta. Najua mchungaji siku hizi amejaa Freemason tu, wana njia zao za kufanyaje? Za kuvuta.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuvuta nyumbani sasa.
Unaona? Kaambia ina shida. Nikakaa huu mwezi wa 12 tarehe 25 nikamwambia mimi rafiki yangu naenda kanisani. Akasema naenda kanisani, nikamwambia kipindi hicho mwezi 25 mwezi wa pili nikaa sipo. Nikaa niko wapi? Njombe. Nikamwambia rafiki yangu ila mimi nataka nishuke tu naenda kanisani kwa Mpanji. Kwa kweli nikapanda gari kutoka Njombe tarehe 24 nikafika mpaka nyumbani kwangu. Hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatano au Alhamisi. Nikamwambia mimi nataka niende kanisani. Nikaamka asubuhi mapema nikavaa nguo zangu vizuri, nikamwambia naenda kanisani. Nikampigia na mtoto wa dadangu nani anakuaga akiendaga shuleni anakuaga aone. Nikamwambia naomba upandishe, akawa amepandisha. Na kwa yule mwanangu tukarudi naye tatu wapi? Hapo nani Mama John kwa mbele kidogo, sijui ni Yesu na nani pale. Kwa Mama John kwa mbele kidogo kabla hajafika Mama John. Nikamwambia naomba tushushe. Mwanangu akasema mama mdogo tena tunashuka. Nikamwambia bwana wanasema huyu Mpanji ni Freemason. Ngoja ngoja turudi. Tukawa tumefanyaje? Tukawa tumerudi.
Hapo safari umeianzia Njombe.
Hapo safari nimetoka Njombe.
Umekuja kurudia Kiwira. Soweto.
Nimekuja kurudia Soweto. Unaona? Nikarudi kipindi hicho tukarudi na mwanangu. Tukarudi nyumbani mwanangu sema mama tuende, nikamwambia twende hospitalini. Nikampeleka hospitalini, wakamtazama macho akampa mauani. Akasema mwanangu rudi wapi nyumbani? Mimi nitarudi nani? Wapi nitarudi Njombe? Akasema haya. Kwa hiyo mimi nikawa nimerudi Njombe. Mimi na kanuni moja kila mwaka huwa natoaga shukrani tarehe 1, huwa natoaga shukrani. Nikaenda kanisa langu nikaona bado nachelewa kufungua. Nikaenda kanisa lingine ambalo ni misa asubuhi. Nikaenda pale nikatoa shukrani yangu tu. Yaani nikaenda tu nikatoa, yaani pale wanahubiri lakini mimi nikaenda tu tukatoa shukrani yangu na kufanyaje na kugeuka. Lakini kila nikisikiliza redio yako lakini bado roho yangu inanituma nije wapi? Huku. Mwezi wa kwanza nikawa nimekuja nyumbani huku Mbeya. Mwezi wa kwanza huu, lakini roho yangu ni nzito, nataka niende kwa nani? Kwa Mpanji. Kila nikipanga safari vizuizi vinakopa, wengine wanakuja kunizuia njia nani hapo, nani hapo Kabwe, wengine wanakuja kunipigia simu nimeshafika kabisa na Ilomba. Lakini leo nikasema hivi, nimeamka asubuhi nilikuwa sina hata dalili ya kuja kanisani. Nilikuwa sina kabisa hiyo dalili. Wenzangu wameshaondoka, wameshavaa kanisani, mwenye nyumba yangu ananiambia Eliza, uende kanisani. Nikamwambia mama leo sijisikii kwenda wapi kanisani. Nikatoa nguo zangu nikafua kabisa, nikaosha na vyombo, nikachemsha na chai. Chai nikaacha jikoni, nikamwambia ngoja tu leo niende nioge kanisani. Nikaoga, nikamwambia hivi saa hizi saa ngapi? Nikaangalia saa 4 na dakika na saa 4 na dakika 20. Nikamwambia hivi nitakuwa nimechelewa. Hapa simwagi mtu yoyote. Tukakutana na rafiki yangu njiani.
Leo hii
Leo hii Eliza unaenda wapi? Nikamwambia bwana nataka niende Soweto kununua nini? Kununua matunda. Sema mbona umependeza sana? Ndio nikusindikiza. Nikamwambia bwana mimi leo sitaki mtu yote afanyaje?
asindikize.
Anisindikize. Naenda mimi mwenyewe. Akaniambia au naenda kwa Mpanji. Nikamwambia kwa Mpanji mimi siendi kwa sababu uliniambia yule Mpanji ni Freemasoni.
Rafiki huyo
Siendi. Akaniambia basi nani nikuongezee hela ukanunua nini matunda kwa sababu umetoka kwenye homa. Nikamwambia bwana mimi hela yangu inanitosha nilionayo. Nikani 2800. Kumbe rafiki yangu huyo huyo ananisindikiza mimi, sijui kama simwangalie kumbe amepita njia nyingine. Mimi baada ya kupanda Kabwe nimekuja kupandia Soweto huko. Unaona, nimekuja kupandia Soweto kumkwepa yeye mwenyewe.
alikuwa anakufuatilia kwa miguu.
Ananifuatilia.
Mimi nashuka hapo Sai namkuta yuko mbele. Unaona, nikapita pale so hapo Sai hapo.
Kwenye ndoto. Wakati unaota ndoto
Sio ndoto, kwa macho yangu hivi ninavyoongea hivi. Nikapita pale nikamkuta dada moja anauza nini mafuta, nikamuuliza dada samani, naulizia nani kanisa la Mpanji.
kanisani,
Akaniambia dada, pandisha huko juu. Kwa nikawa nimepandisha kule juu, maana sijaifika huko kanisani. Na sasa kwenyewe sijaifikaga, napitizaga tu. Nikanabidi nianze kupitiza kwenda kanisani kule juu. Sasa pia nikipita kule mbona langu ni nzito. Nikamkuta bibi, nikamwambia ehe, kule juu.
dada akakwambia nenda kule
Unaona? Nikaanza sasa sielewi yani, nikamuuliza yule bibi, bibi samani, hivi kanisani ni wapi?
nane nane. Sasa
Kanisani wapi mjukuu wangu kwa Mpanji? Yule bibi akasema, hebu chukua bodaboda ikupeleke kwa nani? Nikasema nikuelekeze saa hizi mwanangu utachelewa, chukua bodaboda upande ndio itakupeleka kwa Mpanji. Lakini kama mbona umechelewa, nikamwambia mama kanisani kokote kule, madamu tu nimemkuta Mpanji, hata nikukuta amefunga kipindi, nitaenda ofisini kwake. Akasema basi nenda mwanangu, Mungu alivyokuamsha. Ndio nikaa nakuja hivi ndio mpaka kufika.
kwa hiyo ulivyomkuta stendi, wewe rafiki yako hajakusalimia.
Nimejidai kama vile sijamuona. Nimejidai kama vile sijamuona, ndio nikaa nitaenda kuuliza pale kwa yule dada anayeuza mafuta.
Umeona ilivyo ngumu kufika madhabahuni eh? Sasa hivi ameacha kudai bangili. Ulikuwa unadai bangili unalia kweli. Unakumbuka?
Hata sikumbuki.
Eh?
Hata sikumbuki.
Unasema?
Sikumbuki.
Ukumbuke kama ulikuwa unalia unadai bangili kabisa.
Sikumbuki.
Kuanzia sasa umefunguliwa. Neema ya Bwana iwe na wewe. Uchumi wako umefunguliwa. Afya yako imefunguliwa. Waliokufunga tunakwenda kuwafunga sasa. Nenda kakae mama, usiache kuabudu hapa.